Karibu kwenye In Trending Show ya Kaskazinimix. Usisahau kulike, share, comment pamoja na kusubscribe katika YouTube channel yetu. Lakini pia kwa mastori zaidi usiache kutembelea website yetu ya www.kaskazinimix.com. Tumeona Dudu Baya maarufu kama Konki Master amesimama na kuamua kuanza kuongea kuhusu swala la Roma Mkatoliki kutokurudi nyumbani Tanzania, lakini pia akimtaja Stamina pamoja na Mange Kimambi ndani ya kile alichoongea. Lakini zaidi sana amesimama na kumsifu Rais John Pombe Magufuli na akisifu pia kile ambacho alikifanya rais wetu kwa upande wa kuwakutanisha wasanii wote sehemu moja katika mkutano wa CCM uliofanyika kule Dodoma. Lakini zaidi pia amemuongelea Diamond Platnumz na kumsifu kwa yale mengi ambayo Diamond anayafanya, huku akionyesha kwamba Diamond ni mwajibikaji na ni mtu mwenye juhudi. Bana, haya yote yalipanda live katika YouTube yetu ya Kaskazinimix. Kwa hiyo kama hujaangalia unaweza ukapita kwanza pale ukaangalia ili tuweze kwenda sambamba namna fulani. Lakini kama ulishaangalia tayari, basi tukamtafuta alafu tukapiga naye interview sisi wenyewe na kumuuliza mambo mawili matatu ambayo tulitamani kuyajua kutoka kwake. Na hii hapa ni exclusive interview nikiwa na Konki Master Dudu Baya. Karibu. Tunafahamu kwamba kimepita kipindi kirefu na Konki Master kwa namna moja ama nyingine amefungiwa kufanya mziki au kazi zake. Haruhusiwi kufanya kazi yoyote inayojihusisha na mziki kwa muda kutokana na yale aliyoyafanya, ikiwa ni utovu wa nidhamu, kuwatukana wasanii wengine, lakini pia vyombo vya habari. Sasa tunatamani kujua, je, ana survive vipi na wakati amefungiwa na BASATA? Kwani Dudu Baya kuna kitu kingine anakifanya nje ya muziki?
Yaani hakuna kitu cha kushangaa kwenye survive zangu. Mwanaharakati hajawahi kushindwa. Hata Nelson Mandela alikaa jela miaka 27 na akaja kutoka na akashinda. So wanaharakati kwanza huwaga tuendekezi njaa. Hata kwa 10,000 yangu tu unaweza ukashangaa mimi na furaha, sababu ndio nimeipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu. So kufungiwa na BASATA, hata ile mara kwanza babangu mwanaharakati mzee Mwakyembe akaja akanifungulia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi na survive, na ndio maana mnaniona kama hivi, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliniambia sijakupeleka duniani kwa sababu ya kazi moja. So naweza nikaenda hata kuuza dagaa Mwanza huko au Chato.
Kwani hii imekaaje Konki Master? Kwani hawajasema ni lini watakufungulia mpaka sasa?
Meneja wangu ndo anayewasiliana nao. So meneja wangu ameshamwambia atulie, alafu watampa majibu. Kwa hiyo na meneja wangu yule pale. Kwa hiyo tunasubiria wakitufungulia tunaendelea na kazi. Lakini kwa sasa hivi naiheshimu serikali, naiheshimu Baraza la Sanaa. Kwa hiyo sasa hivi nafanya kazi za mwanaharakati. Kwa mfano kama John sasa hivi anaenda kwenye kampeni, ni lazima tumshukuru rais. Miaka 5 kafanya nini? Kafanya makubwa. Sasa hapa ninachomuomba John awatetee watoto wadogo kama kina Zedi Anthony, kina Midogi, kina Baraka the Prince, wakina nani ambao wanauliwa kwenye mziki bila sababu. Kwa hiyo hatuwezi kuishi kwenye taifa ambao tunasema ni huru alafu lina dictatorship kwa sababu ya watu wachache. Angalia, nimeenda Baraza la Sanaa, kesi za Madam Rita waliodhulumiwa wako 6. Wako sio huyu Meshaki. Sasa hatuwezi kuwa na baraza ambalo mpaka hata naibu waziri Juliana Choza anatapeliwa pale pale. Nilishawahi kuambia siku moja Baraza la Sanaa, kaambia hivi, mnajua kama mamisi Tanzania wanaitwa masalio? Yaani kuna binti kama wewe unaweza ukashiriki Misi Mwenge, ukaenda Misi Morogoro, yaani wewe ni salio, lakini Misi kashapangwa tayari. Nikaambia mnajua, nikaambia Mwingereza, unajua hivi vitu? Kwa nini mabinti wanaumizwa kwenye Miss Tanzania? Kwa nini msifanyie kazi? Namshukuru John Joseph Magufuli akamteua Mwakyembe. Mwakyembe alipokuja tu akasema zawadi yoyote ya Miss Tanzania, kama ukisema gari ni la milioni 50, lije kwanza nilikague, tulithaminishe kama ni la milioni 50. Huoni sasa hivi hata umisi Tanzania, ushanielewa vizuri? Yani anakimbia kimbia kwa sababu ni majizi. Ushanielewa vizuri? So tuko kwenye harakati na lazima tushinde kwa sababu ya Utatu Mtakatifu.
Basi nikaona nimuulize swali lingine la kizushi kutokana na alichokifanya Rais John Pombe Magufuli kumkutanisha Harmonize, Alikiba pamoja na Diamond Platnumz sehemu moja. Hii kwake kama mwanamuziki imekaaje?
Hilo ndio jambo nilikuwa nalilia siku. Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja. Diamond hajawahi kumuita Alikiba shiriki kwenye Wasafi Fest. Sasa alishawahi kumuita? Akakataa. Ni kwa sababu anashikwa masikio. Harmonize kukimbia Wasafi, anashikwa masikio nao na kina Jembe ni Jembe. Niwaambie kitu tena hapa, mmenioji pa sehemu pazuri sana. Kuna wapumbavu fulani wanapigaga hapa show. Hawa wakina Jembe ni Jembe ndio Sebastian Ndege alikuwa anatangaza kipindi cha Klaus cha Njia Panda. Unaelewa dogo? Unaelewa? Ndio ambaye ndio manager wa nani? Wa Harmonize. Huyo ndio walivyogombana Lady Jaydee kuamua kumzima Joseph Kusaga, Ruge na huyo Sebastian Ndege ambaye ni Jembe ni Jembe. Ndio wakawarubuni wale wasanii. Ndio wakina Joniko Flower. Unajua ile machozi bendi ya Lady Jaydee? Sasa hivi wanajiita nini wale? Wanapiga hapa Skylight Band. Wako hapo wamepauka kwa sababu ya ujinga, wanashindwa kutambua thamani zao. Sio umeelewa mdogo wangu? Kwa hiyo kitendo cha Joseph na Chama cha Mapinduzi kuwakalisha pale, namwambia Diamond, Harmonize, Alikiba, mheshimu hizo siti mlizoka. Wale ni baba zetu, ni watu wazima. Yani pale meka muungane kama Papa Francis alivyowabusu miguu rais wa Sudani Kusini pamoja na makamu. Na ndio maana sasa hivi wameelewana na nchi iko pamoja. Umeelewa vizuri?
Ameita press na kuongelea swala la Roma Mkatoliki, Stamina, lakini pia akamtaja ndani Mange Kimambi na amewasema kweli kweli, ninamaanisha. Sasa tunatamani kujua kwani kuna bifu kati yake labda na Roma au na Mange Kimambi ambalo ndo limesababisha yeye kuzungumza yote aliyoyasema.
Narudia tena, kwanza mimi sina ugomvi na msanii yoyote Tanzania. Hawa wote ni wadogo zangu. Napendaga amani. Hata ukiweza wakina Demo watakwambia wasanii wote, hata weusi watakwambia wakina Niki wape kwamba yule jamani mtu wa amani sana. Swala la Roma kuzingua ni kuwadanganya Watanzania kwamba yeye yuko Marekani wakati ni mkimbizi na amepelekwa kule na hawa wakina Tundu Lissu, wakina Zitto Kabwe, alafu anaisinichi nchi. Sasa kama unaisinichi nchi, waambie basi wao wazungu wakupe hata jukwaa hapo New York upige show. Sio umeelewa point hicho?
Okay, tumeona ugomvi wa Uchebe na Shilole. Wewe kama mwanamuziki ambapo Shishi ni msanii mwenzako, unawezaje kuongelea swala hili la mwanamke kupigwa?
Shilole ni mdogo wangu na sijawahi kuwa na mahusiano ya karibu, yani ya karibu, yani na Shilole hivi. Yani hata tukatoa, yani sijui issue za Shilole. Za Uchebe pia wakati tunakutana tu, ushanielewa? Sasa siwezi kuongelea watu ambao sijawahi kukaa nao. Na hii pia mnaweza mkaona sijui Uchebe kampiga Shishi sijui manini. Kumbe hata zile pilau wanazopika pale Shishi Food wamejipaka, wamejiunguza, kumbe ni kiki. Sasa mimi siwezi kuongelea upuzi.
Mara kibao tumekuwa tukisikia mastori, mara Dudu Baya yuko na huyu, mara amekataliwa, mara ameachwa, mara imekuwa hivi, imekuwa vile. Kwani Dudu Baya wewe umeoa? Mbona kama inasemekana mademu wanakukataa fulani?
Hakuna msanii yote Tanzania mwenye mwanamke mkali kama mimi. Na mwanamke wangu meneja. Yaani hapa hakuna msanii yoyote mwenye mwanamke mzuri. Nafikiri akina kwamba alishakutana na mke wangu Mama Karen, kwa mimi na watoto. Na mtoto ambaye nimemtangaza sana ni mtoto wangu ile, lakini kuna kina Karen, kina Loja, kina nani wapo. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo siwezi sasa hivi kuwa namuonyesha hata mtoto wangu kwamba ni huyu hapa, kwa sababu tuko tanchi tutanchi. Umeelewa? Tanchi tutanchi. Umeelewa? Yaani hapa ni vita. Ndio maana nimetoka Kandaziwa nimerudi hapa na kesho nasafiri. Kama unaletea upumbavu kwenye ile taifa, kama ukanyagi,
Hakuna msanii mwenye mtoto mzuri au mke mzuri kama Dudu Baya. Hii imeniacha hoi kinoma. Lakini anyway, tuendelee mbele zaidi. Uliwahi kusema kwamba klabu za mpira Tanzania hazitaendelea. Hii imekaaje bana Konki?
Swala lililopo ni kwamba utawala wa Simba sasa hivi mpaka inatawa. Kuna kipindi kabla ya corona Simba mpaka inagewa magoli tu ya uongo uongo ya uongo uongo na marefari. Nilipost mimi ni Simba damu, nikaambia hatuwezi kuwa na soka la hivi. Ni kwa sababu utawala wa sasa hivi wa TFF ni Simba, wakati wa Malinzi ilikuwa ni Yanga. Kwa hiyo uchaguzi nani, rais atakaye kuja baada ya huyu wa sasa hivi itakuwa Yanga ndio itachukua makombe hata miaka minne. Hatuwezi kuishi taifa la hivyo. Sio, unaelewa point? Mimi sometimes naweza nikaangalia mpira Simba imeshinda hivi naona huu ni upuuzi huu. Sio, umeshaelewa? Kwa hiyo tusilete siasa kwenye soka. Ili soka lifike mbele ni lazima watu waachiwe, Singida United, sijui Mbao, sijui nani, wawe huru. Tusilete ujinga eti kwa sababu eti mimi ni rais wa TFF, sasa mimi ni Simba ndio Simba ichukue makombe miaka yote. Haiwezekani. Ndio maana tunadumaa baba. Sasa atakapotoka huyu, akija wa Yanga, naye Yanga itachukua makombe miaka 5. Sasa ni soka gani? Sio, umeelewa point? Umeelewa mdogo wangu? Kwa hiyo ni lazima tuwache. Ninapozungumzaga football politics simaanishi siasa ya Chadema na CCM. Yaani inamaanisha kwamba kwenye mpira kuna politics. Yaani kuna siasa. Kwanza wachezaji kuja kucheza, kiongozi ndo anasema huyu lazima acheze, huyu lazima acheze. Makocha hawana uhuru. Ukija kwenye mziki ndo hayo hayo mambo. Wakamgawa Diamond ndo Wasafi, Harmonize ndo EFM, Alikiba ndio Clouds. Sasa tunaelekea wapi? Alafu yanachiti Ikulu. Unajua Ikulu ni sehemu takatifu baba. Ikulu ni sehemu takatifu. Watu wanafikia hatua wanachiti hadi Ikulu kwamba eti mziki umefika kimataifa. Hivi mziki umefika kimataifa kweli? Mbona sasa hivi wakina Alikiba amerudi hapa? Kina Vanessa amerudi hapa. Na niliwaambiaga kitambo. Nikamwambia mnadanganya. Hawa watarudi tu hapa. Wameshasanda, wamesharudi hapa. Labda mdogo mdogo ndio kaende hivi na yeye mwenyewe anakonda leo, kesho anakonda. Ushanielewa vizuri? Sio, umeelewa? So kwenye mpira tuache siasa. Kwenye mziki tuache siasa. Hizi industry, hivi viwanda vibaki huru. Na serikali inatakiwa kuwapa watu wasimamizi wazuri. Na ndio maana narudia kwenye mziki tunamhitaji Mzee Kitime. Sina hata namba ya Mzee Kitime. Nafikiri mnamjua. Wanjenje. Yule akabidhiwe BASATA. Babake Bana Zoro akabidhiwe pale. Utaona vitu vinavyo. Umetosheka?
Basi tumalizie na hili. Mheshimiwa Rais ametoa tamko kuhusu COSOTA kuhama kutoka Wizara ya Viwanda na kuhamia katika Wizara ya Tamaduni na Michezo chini ya Mheshimiwa Harrison Mwakyembe. Kwani kabla haijatoka kule Dudu Baya, hebu tuambie kwa upande wako, unaonaje hii COSOTA ilivyokaa? Unaweza kuiongelea vipi COSOTA? Kwani ina manufaa yoyote kwa msanii?
Sioni faida yoyote ya COSOTA kwa wasanii. Ndio maana narudia kusema hawa wanaume TMK wakina Mheshimiwa Temba akina Juma Nature, nendeni mkaulize. Wanapelekana mahakamani kwa sababu ya milioni 1. Na hiyo album wanaoigombania hiyo wanaita Miabala ilitengenezwa na P-Funk miaka, wakati wanaume TMK ndio wako wanakata mapanga kama unakumbuka. Sasa leo Miabala wamepata milioni 1 na wako 9. Kwa hiyo wanagombana kwa sababu ya milioni 1. Mpaka sasa hivi Juma Nature, Inspector Haruni, nani Juma Nature na Mheshimiwa Temba wako mahakamani. Wanashtakiwa na nani? Na KR. Hivi wasanii mnaweza mkapelekana mahakamani kwa milioni 1? Si ni kicheko mpaka mahakamani, mpaka mahakimu kule wanacheka ujue.
Na Keyala anatumiwa na Said Fella pamoja na Chege. Yaani Chege kashamzunguka. Unajua sasa hivi Mheshimiwa Temba na Chege hawaongei na Mheshimiwa Temba. Kwa hiyo anazunguka hivi lili jizi lili Said Fella ili jizi. Ndo nani na Shilawadu ndo wanazunguka pamoja kwa hukumu akina Juma Nature pamoja na Mheshimiwa Temba. Hatuwezi kuwa na taifa wasanii wanataka kuuana kwa sababu ya milioni 1. Ndio maana nawaambia hivi, Tanzania hapa hapa tunaweza tukaishi maisha mazuri bila hata kuitegemea Jamaika wala Marekani. Ila mfumo ni kwamba huwezi kupiga show paka mtu fulani. Huwezi kwenda Vodacom, Tigo, sijui wapi paka hao akina Joseph Kusaga eti ndio wapitishe. Hatuwezi kuishi hivyo. Na Mheshimiwa Rais namkubali kama miaka 5 alisambaratisha mafisadi, na ndio maana muitaga ni mbabe wa vita ya mafisadi, rushwa pamoja na corona. Sasa hii miaka 5 namuomba John asambaratishe mafisadi kwenye kiwanda cha mziki, kwa sababu kiwanda cha mziki na Bongo Movie ni viwanda pia. Umetosheka?
Mpaka hapo mimi nakuwa nimemaliza namna fulani kupiga story na Dudu Baya hapa. Lakini amesema Tanzania nzima hakuna msanii mwenye mke mkali kama wake. Ina maana bado hajaona sana kwenye wake za wasanii wote, kina Rayvanny, Diamond Platnumz, Harmonize, wote rudisha nyuma, na wakwake ndio mkali. Embu niambie kwa mawazo yako hii kauli unaizungumziaje? Lakini nikukumbushe tu usiache kutazama show za In Trending zilizopita, ikiwepo ambayo nilifanya interview na Sharobaro. Ilikuwa ni moto sana, huku Sharobaro akidai kwamba nguo zake zinafuliwa wiki afu zinapasiwa siku 3. Kama bado hujaitazama unaweza ukawahi hapo chini katika YouTube channel yetu alafu ukaitafuta. Usisahau ku like, share, comment pamoja na kusubscribe katika YouTube channel yetu. Mimi naitwa Upendo Shekaoneka, tukutane next time.